Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji wa Babdeo Miladu Online TV. Kwa mara nyingine tena tunakutana siku ya leo, lakini huu ni mwendelezo katika yale ambayo tulikuonyesha siku chache zilizopita kutokana na Bi Rehema. Wahenga walisema safari moja huanzisha nyingine. Tulipofika kumtembelea Bi Rehema, lakini tulikutana na mmoja kati ya wanachuoni wakubwa sana. Mimi nasema mwanachuoni kwa sababu ni mmoja kati ya watu ambao wamehifadhi Qur'ani kwa uzuri kabisa, lakini pia wenye mitihani mbalimbali. Lakini yote hii ni kuhakikisha sisi tunakuletea kitu kilichokuwa kizuri kabisa ambacho wewe kitakupa fursa ya kushiriki thawabu na ukapata rehma ama fungu kubwa sana mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kuweza kushiriki nasi katika harakati hizi. Moja kwa moja nikukutanishe na huyu ambaye tumemkusudia siku hii ya leo. Karibu sana.
A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alif Lam Mim. Dhalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqin. Alladhina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun. Alladhina yu'minuna bima unzila ilayka wa ma unzila min qablik wa bil akhirati hum yuqinun. Ulaika ala hudan min rabbihim wa ulaika humul muflihun. Innal ladhina kafaru sawa'un alayhim أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون. ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة ولهم عذاب عظيم.
Sadakallahu al-aliyyul azim wa sadaka rasuluhu an-nabiyul karim wa nahnu ala dhalika minashahidin washakirin walhamdulillahi rabbil alamin.
Mimi naitwa Omar Hassan Ngozi.
Ndio.
Naam.
Nawe pia ni mwanafamilia ya Bi Rehema?
Ni mwana familia ya Bi Rehema.
Ndio.
Lakini mimi mwenyewe nina familia yangu mwenyewe ya kujitegemea.
Ndio. Sawa sawa.
Na ninaishi Rufiji, mkoa wa Pwani,
Ndio. Ndio.
kata ya Jaribu Mpakani.
Sawa sawa.
Lakini na mimi vile vile ninahitaji msaada kwa sababu hali yangu ngumu ya kiujumla wa maisha, na pia vile vile na madarasa.
Ndio. Ndio. Ndio.
Allah amenineemesha na madarasa.
Ndio. Ndio.
Hiyo madarasa tuseme watoto wanasoma, na kulikuwa na mtu alikuja kuijenga, lakini bahati mbaya yule mtu Mungu kamchukua, hakumaliza mpaka mwisho.
Ndio. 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 Sawa sawa.
Sasa kusudio ninahitaji nipate msaada wa kumaliza na vile vile nipate sehemu ya msikiti, ili mimi mwenyewe pamoja na wanafunzi wangu pamoja na jamii yote ya Waislamu tupate msaada wa kupata msikiti.
Ndio. Ndio.
Hilo ndo lengo langu mimi ambalo nililonalo.
Na kwa mtihani ulionao huu unatumia njia gani kuwafundisha labda wanafunzi wako,
Wanafunzi wangu mimi ni miongoni mwa mahafidhi.
au wewe ni miongoni mwa mahafidh wale? Ndio.
Mimi tuseme ndo shehe mkuu kwenye madarasa ile.
Ndio.
Kwa upande wa usomeshaji kuna hapo mwanzo nilikuwa ninasimamia mwenye katika masuala ya kufundisha.
Kabla hujapata mtihani wa macho.
Ndo na mtihani huu.
Sawa sawa.
Na nilikuwa ninafundisha kupitia kwa njia ya kusomesha ghaibu, wao wanashika vitabu na ninasomesha kama vile ambavyo mtiririko uliopangwa.
Sawa sawa.
Ila kwa masuala ya kuenesha hukumu basi wanapatikana watu ambao wenye kuona. Sasa baada ya kuona ile hali mimi ikawa kwangu ngumu, nikaona nitafute mwalimu ili aweze kukabiliana na jukumu la kusomesha.
Sawa sawa.
Kwa hiyo kuna mwalimu anasomesha, lakini mimi mwenyewe ndo mkuu ambao wa madarasa ile.
Ndio. Sawa sawa. Na umesema unapatikana kijiji gani na Jaribu Mpakani.
Jaribu mpakani, wilaya ya Rufiji,
Madrasa yako inaitwaje?
Madrasatul Rahmani.
Madrasatur Rahman.
Naam.
Una namba ya simu?
Simu na
Unayo simu inafanya huduma za mitandao ya kijamii,
mitandao ya kijamii
yani Tigo Pesa, M-Pesa au Airtel Money?
inafanya.
Inayo Tigo Pesa. Hebu itaje namba yako, hebu itaje namba yako. Hebu itaje.
0787
0787 39 99 68.
39 99 68. Naam.
Namba hii inapokea pesa.
Inapokea. Mimi niliona kabla ya kupokea pesa mungefanya ziara nyinyi wenyewe, mkaenda kule Rufiji mkaona kwanza ile madarasa, alafu mkaona jinsi ya ule uhamasishaji wa wale wanafunzi, kwanza ilingekuwa baraka kubwa.
Mpenzi Sawa sawa. Basi inshallah, mpenzi mtazamaji, sisi tunakuahidi inshallah Babdeo Miladu Online TV tutatembea na tutafika mpaka Rufiji kuhakikisha pia tunatatua changamoto hii, kwa sababu leo tulikuja kwa ajili ya Bi Rehema, lakini tumekutana na kitu ambacho pengine hata wewe kimekuvutia na kimekuhamasisha. Tunaanza kukuomba hivi leo ambao unatazama chaneli hii ya Babdeo Miladu, uungane nasi katika kuiandaa na kuiratibu vizuri ziara ya kwenda Rufiji kwa ajili ya kushughulikia masala haya, kwa sababu haya ni ya kwetu, lakini pia haya ni ya kwako wewe ambaye unatutazama.
Ndio. Na hayo ndivyo alivyosema Bwana Mtume, sababu Mtume anasema idha mata ibn adama inqata'at amaluhu, kwamba illa amali thalatha, kwamba mwanadamu anapokufa basi amali zake zote zinakatika, lakini kuna amali tatu hizi zinabakia.
Naam. Naam. Illa naam, naam. Naam. Zinabaki.
Kwa mujibu wa maelekezo ya Bwana Mtume, amali ya kwanza ilmu intafau bihi, ni ilmu ambayo yenye kuleta manufaa katika jamii ya Waislamu.
Sallallahu. Naam. Naam.
Ukasoma ukawa shekhe na wewe ukafundisha na wale wanaifundishwa wakazingatia, ukifa wanaiendeleza.
Naam.
Basi ile ni faraja kubwa sana na ni jambo ambalo tunasema ni jambo lina maslahi mazuri mbele ya Mwenyezi Mungu na utakwenda kunufaika nalo.
Naam.
Kwa hivyo akasema ilmu, na amali ya pili swadakati mjalia. Moja katika njia swadakati mjalia kama hivi kusimamia ujenzi wa madarasa, kusimamia kama hivi mambo mbalimbali ya kheri, msikiti kujengwa, visima. Hayo ndo mambo ambayo Allah anataka tuyafanye. La tatu, pata mtoto aliyokuwa mwema. Pata mtoto aliyokuwa mwema, akawa wewe mzazi wake anakuombea dua, alafu akajua wajibu wake wa kumjua Mungu na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hiyo ni jambo bora na ndo amali ambazo Bwana Mtume anasema hizi zitakwenda kutunufaisha siku hiyo ambayo yaumul qiyama. Kwa hiyo mimi nimefungua kitu kile kwa kuona kwamba mimi katika dunia, mimi naona katika dunia hii sina thamani. Dunia inapita na makazi makubwa aliyotuelekeza Mwenyezi Mungu ya kudumu yako huko akhera. Huko ndo kwenye makazi makuu.
Mpenzi mtazamaji wa Babdeo Miladu, hapa ndipo pa kujiuliza kwamba je, wewe umeacha athari gani katika haya matatu ambayo Shekhe amesema yaliyotokana na maelekezo ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Je, katika maisha yako umeshawahi kujenga msikiti? Na kujenga si kuanza tofali mwanzo mpaka mwisho, hata kutoa shilingi 1000 ikanunua tofali moja, basi na umejenga msikiti, hata 10,000 na kadhalika. Lakini pia je, umeshamtengeneza mtoto wako ambaye anaweza akawa ni mtoto mwema? Au wewe umeshawahi kuwa na elimu ukaelimisha na mambo yakaenda mbele? Shekhe wetu huyu amefanya hayo yote na anaendelea kupambana kwa sababu anaamini na kufahamu kwamba dunia hii sio makazi ya milele bali ni ya kupita. Kwa hiyo nikuombe sana tuendelee kuungana pamoja na tujiandae kwa ziara ya kwenda mkoani Rufiji insha Allah kuendeleza harakati hizi. Nikushukuru sana. Mimi naitwa Fadhil Masanza, nyuma ya kamera Slum Safe.